Asante ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Rafaeli Jafet Ngonde, ni wakili lakini vile vile ni mwanaharakati mtetezi wa haki za binadamu kwa nchi yetu ya Tanzania. Ya labda niseme tu kwamba tumeona pia ziara ya waziri mkuu inayoendelea nchini hivi sasa. Kuna vitu vingine unasema viko kwa ajili ya kuponya, vingine viko kutonyesha. Ukiwa na kidonda kuna dawa ukiweka utaponya, nyingine utatonyesha. Labda niseme tu kwa yaliyotokea Oktoba 29 mwaka jana. Ninyi waandishi wa habari ni wahanga na mmepoteza ndugu zenu, pia tumepoteza ndugu zetu, jamaa na marafiki. Ni tukio ambalo lilikuwa sio afya kwa taifa letu. Kuna viongozi wengi wamepita nyuma, awamu ya kwanza mpaka awamu hii inajipambanua kwamba ni awamu ya sita. Lakini pia kila kitu wanasema kinaleta somo. Somo ambalo binafsi nimejifunza na kama taifa ni kwamba watu wanapaswa kusikilizwa. Yaani hilo lazima viongozi wajue hizi. You have to hear about the voice of the people. Ibara ya 8 ya katiba yetu inasema wenye mamlaka ni wananchi. Ibara ya 8 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inasema yaani mamlaka, serikali yote itapata nguvu kupitia kwa wananchi. Haijasema wanachama wa chama fulani, wananchi. Kwa sasa leo hii wewe ukiwa kiongozi ukasema mnaamua mambo yenu, ndio yale ya Oktoba 29. Kabla ya ile nadhani nilifanya mazungumzo na ninyi waandishi wa habari, nikasema wanaosema tarehe 29 tunatoka wasikilizwe. Nilisema mapema wasikilizwe, wana hoja za msingi. Wanaosema tarehe 29 tunatiki wapewe nao uhuru. Yaani wanaosema tunatoka wasiwazuie wanaosema tukatiki. Wanaosema tunatiki nao wasikilizwe. Lakini ukisema ole wenu, mtu ambaye hatapiga kura. Manake uchaguzi ulikuwa una ile kwamba ni shinikizo, nenda kapige kura. Mimi kwa umri wangu niliofikia nimeshuhudia chaguzi nyingi na nimekuwa mwangalizi. Nilijiuliza sana, kwa nini uchaguzi una shinikizo? Jamani, mkapige kura, yani nguvu ni kubwa zaidi, nendeni, kuna nini? Kama hamna kitu, mbona ni kawaida tu, watu wanajua wajibu wao kwamba hiyo ni public holiday, ni siku ya mapumziko, tutaenda kupiga kura. Lakini ule msisitizo ulikuwa wa hali ya juu sana. Kwa somo mimi ambalo naweza kusema mpaka leo hii tumeona rais ameunda inquiry team hii, nani commission, ile commission ya majaji kwa ajili ya kufuatilia hilo tukio. Binafsi bado si haijanifikia na sijakutana nayo, lakini mimi ningeweza tu kusema kupitia tume tunachojifunza, tuheshimu katiba. Katiba yetu ilishasema hamna kitu kipya. Sikiliza wananchi wanasemaje. Wale wa 29 tunatoka walikuwa wanasema bwana, kuna vitu vya msingi tufanye reforms. Wengine hapana cha reform tushazifanya. Jamani, wasikilizwe nao. Walizungumza pia wachambuzi mbalimbali, viongozi wa dini akina Bagonza na wengineo, kina Askofu Mwamakula na wengine ambao wanasema bwana, hawa watu hebu kaeni chini muwasikilize viongozi. Hakuna kitu kibaya sana kama kupuuza maoni ya wananchi. Alishasema Mwalimu Nyerere, mnakumbuka ile speech. Ukipuuza maoni ya wananchi utakutwa na kitu kibaya. Ndio kilichotukuta. Kwa somo tunalolipata leo hii, chochote wananchi wanachokisema wasikilizwe.
Wakili, nani amesababisha tumefika hapa kama taifa?
Kilichofanya tufike hapa kama taifa ni viongozi. Hatuwezi tukamlaumu Mtanganyika yoyote. Leo hii kuna makaa mawe yanachotwa huko kutoka Mkwajuni yanapelekwa Kenya. Yanapita malori mengi ambayo yana plate number za Kenya. Hakuna Mtanganyika ambaye mimi na wewe eti baba yako anaweza kusema nendeni mchote nendeni nayo. Ni viongozi. Hiyo mikataba mimi na wewe hatujui. Huko makaa mawe yanachukuliwa sana ukienda huko Songea. Wanaochukua wanasafirisha. Unajiuliza, hivi ni sisi wananchi wa kawaida au ni viongozi? Ni viongozi. Ukifuatilia utaambiwa yuko fulani, fuatilia yupo fulani. Ndio wanaotufikisha hapa. Kwa hata ile hasira ya watu kwamba kwa nini ile tunasema national cake. Yaani hata ule utajiri wa taifa letu unaliwa na watu wachache. Leo hii watu wangekuwa wanawekwa wazi tu kwamba makaa mawe yanatoka huko yanapelekwa Nairobi. Tanzania tunanufaika, tunapata 5% kwa kila gari. Nani angepiga kelele? Zile 5% hiyo hiyo barabara wanayopita Hatuachii vumbi na kutuletea magonjwa ambayo ni yasiyo ya kuambukiza. Barabara zikatengenezwa, jamani, ile pesa inayopatikana ndo hii tunaiwekeza kwenye hii miundombinu. Ndo hizi dispensary mnaona na hizi shule watoto wenu wanaenda. Wananchi wasingekuwa wanaona wananufaika na natural resources zilizopo ndani ya nchi yao. Na ndio maana Rais Magufuli katika kitu ambacho tutamkumbuka ni kuwa mzalendo wa kulinda rasilimali. Takumbuka hapa katikati tumekuwa na kesi za bandari na kesi nyingine za kupingwa kwa maliasili zetu, ikiwemo Bagamoyo, Loliondo watu kuondolewa. Rais Magufuli alitunga sheria namba 4, namba 5, namba 6 ya ulinzi wa rasilimali za nchi mwaka 2017. Kulinda natural resources, sheria maalum kulinda rasilimali tulizonazo. Leo hii tunajua bandari ya Bagamoyo ishabinafsishwa, ya Dar ya Zanzibar wako Wafaransa, huku wako wadudu wa nani DP World Waarabu. Ishachukuliwa kila kitu. Lakini hizo ndo rasilimali ambazo zinatulinda sisi. They are no longer there. Nani wametufikisha hivyo? Ni viongozi. Hakuna Mtanganyika hata mmoja wa hali ya chini ambaye tunaweza tukasema bwana huyu ameenda Ngorongoro, amechukua wanyama amewasafirisha kwenye gari lake amepeleka nje. Ni viongozi hao hao, hakuna mtu anaweza kuidhinisha.
Una mashaka na uwekezaji wa Tanzania ama wageni kwenye nchi ya Tanzania? Mfano tukija kwenye eneo hilo la makaa ya mawe, umegusia Mkwajuni, sijui mimi ndo nasikia kwako, nithibitishie hapa. Una mashaka na uwekezaji nchini Tanzania hasa kwenye eneo hilo la makaa ya mawe, kwamba pengine hayo makaa yanachimbwa kutoka Njombe, amini Songea, Ruvuma na Mkwajuni Songwe kwenda nje ya nchi kwa manufaa ya Tanzania?
Kwa upande wangu sioni kama yatakuwa na manufaa kwa nchi yetu. Tunakumbuka Dangote alipokuja kuanzisha kiwanda cha simenti. Ndugu waandishi, mtakumbuka Rais Magufuli alipokwenda kuzindua kile kiwanda kule kusini Mtwara, alisema makaa ya mawe naomba yatoke hapo hapo Songea. Na leo leo nazungumza ndani ya siku 7 apate kibali ya chimbe hapa. Yalikuwa yanatolewa nje ya nchi yanaletwa hapa kwa ajili ya kuendesha hivyo viwanda. Sasa leo hii yanatoka hapa yanapelekwa nje. Tutasema tuna usalama? Tutasema nchi yetu kwamba tunanufaika na hizo rasilimali? Hatunufaiki nazo. Tunanufaika nazo kwamba Dangote anachukua raw material pale pale makaa mawe kwa ajili ya kuchoma na kuendeshea mitambo yake, na hela anaipata simenti anatuuzia sisi hata kama atasafirisha. Lakini leo hii tukisema tunatoa makaa mawe, okay, tunapata vitu gani? Hiyo mikataba pia ikumbukwe ni siri. Tuliona tule mkataba wa DP World walivyopiga piga chenga na kurukaruka. Haya, bandari ya Bagamoyo imeshapewa chini ya wawekezaji wengine. Nani ana huo mkataba leo hii? Nani anajua nchi yetu inapata asilimia ngapi? Lakini kwa mujibu wa sheria, kila kitu wananchi wanapaswa kupewa taarifa. Wako subject kuwa kupewa taarifa, tunanufaika nini, tunapata asilimia ngapi. Wanapaswa kujua kwa sababu ndio rasilimali zao. Lakini ukioji, ukifuatilia, hakuna hicho kitu. Sheria inasema hata kama ni tenda imetangazwa, hii tenda bana amepewa Rostam Aziz, inatakiwa itangazwe, iwekwe hadharani, washindanishwe na watu. Jamani, katika walioshindanishwa amepata Rostam tenda ya kusupply gas Tanzania. Walikuwa watatu lakini ameshinda yeye. Leo hii Mtwara gesi inaenda, tunasafirisha Kenya. Kenya hawana gesi lakini wanatangaza wana gesi, wanaipata wapi? Mtwara.
Kwani wakili,
Sisi hapa tunanufaika na nini na hiyo gesi? Bei ya gesi hapa na Kenya wapi na wapi? Kwa hiyo vitu vingine, rasilimali zetu hazitumiki kutunufaisha sisi. Na waliotufikisha hapa ni viongozi. Ndio maana hata hiyo Oktoba 29 leo hii tunaona waziri mkuu anazunguka, lakini anazidi kutuonyesha tu vidonda vya watu. Ni muda mwingine wanasema Waswahili ni bora kukaa kimya. Watu bado wana hasira. Wamezungumza viongozi wa dini, wamezungumza kina Mzee Butiku, hata hizi katibu mwenezi wa CCM anayofanya kukutana na watu sijui, bado anazidi kuwatibua tu watu. Tulia, acha nchi ipoe. Kama imemfuatilia hata mama saizi amekuwa mtulivu, amebidi atulie tu kwa sababu anajua watu bado wana hasira. Na Mheshimiwa Rais alishasema jamani, ya Oktoba 29 ametokea. Kwa hiyo hata watu nendeni nao taratibu, msiwatibue. Tunakuwa na viongozi leo hii kila muda ziara ambazo zinakumbushia vitu vile vile vya kazi gani? Sasa waziri mkuu amekuwa na ziara kila sehemu akipita, wewe una shida gani? Ah, mimi sina hela ya kula bwana, ajira sina. Okay, ajiriwe huyu. Watoto wangapi nchi wanahitaji ajira? Tutakuwa na ajiri kisiasa hivi?
Mfumo wa ajira unaeleweka, watu waombe ajira zitangazwe, watu waombe washindane kwa vigezo. Sasa sijapata ajira lakini ana sifa. Mimi bwana na shida na mtaji, Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyo mpe 500,000. Bado hujamwepushia matatizo yake. Kuna vikundi, undeni vikundi, fanyeni shughuli hizi na hizi. Inawezekana.
Kwa kifupi tu wakili, hivi kama hayo ni kweli unayotuambia kwa habari ya uchimbwaji wa makaa ya mawe, yanatoroshwa ama yanasafirishwa kihalali?
Hayo makaa mawe mimi ninachoamini yangekuwa yanasafirishwa kwa njia halali na tuna mikataba ambayo imenyooka, basi wananchi wangekuwa wanapata taarifa. Na ni haki ya kupata taarifa, yani hata we mwandishi unapaswa kwenda ofisi ya mtakwimu mkuu na nani na wizara husika, bwana, kuna mkataba wa watu fulani wanachimba makaa mawe kutoka mkoa wa Songwe Mkwajuni, tulikuwa tunaomba mkataba tuone ni wa miaka mingapi na tunanufaika vipi. Tunapaswa kupewa hivyo vitu. Lakini unapozungumza hakuna anayejua, ila malori yanapita kila siku, barabara zimeharibika, lakini ile pesa inayopatikana tunanufaika nini? Kuna kitu kinaitwa corporate social responsibility. Kile kinachopatikana kinaisaidia vipi jamii? Hapa Mbeya tunasema tuna wawekezaji wanachimba makaa mawe Songwe Mkwajuni. Tunanufaika nini sisi wakazi wa Mbalizi pamoja na vijiji vyake mpaka Mkwajuni? Sheria inasema under corporate social responsibility, wenzetu wa South Africa wana sheria maalum, na sisi hapa Tanzania tulianza kuliomba hilo jambo muda mrefu. Kwa mfano sehemu za migodi, wale wanaochimba wananufaisha vipi ile jamii in terms of ajira, huduma za kijamii, pamoja na mambo mengine, kujitoa katika masuala ya kijamii. Hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Lakini leo hii tunaona tu yanapita tu yanabeba makaa mawe usiku na mchana. Barabara hamna miundombinu ambayo inarekebishwa. Na hatuoni hata kwamba kuna kituo cha afya bwana, hichi kimejengwa na nani hawa? Kenya sijui nani na nani hawa ndo ambao ndo kampuni wamebeba makaa mawe hapa. Hamna vitu kama hivyo. Unawezaje ukasema ukienda Geita angalau kuna shule zimejengwa na GGM, shule, vituo vya afya. Basi angalau hata wale watu wanaenda kutibiwa hizo hospitali wanasema tunanufaika na hao watu kuwepo hapa, japokuwa waliwasababishia matatizo pia.